Asante sana hapo studio. Nianze kwa kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ni kweli kwamba watoto wa shule ya msingi Partimbo, shule ambayo eneo lake lina fursa kubwa ya misitu, misitu ambayo ingeweza kutumiwa kwa kuchana mbao, lakini ona hapa watoto wanakaa chini.
Haya ndio maisha tunayoishi tukitoka nyumbani na darasani, hivi ndio tunavyokaa.
Kidau cha Fanani tumekuja hapa kutaka kujua kulikoni juu ya hawa wanafunzi, na tunaambiwa ni madarasa zaidi ya 4 wanafunzi wako hivyo wanaishi hivi, kwa maana ya elimu yao au wanasoma katika mazingira haya ambayo tunayatazama hivi sasa. Iko hivi, watoto wa jamii ya kifugaji ambao wazazi wao huhamahama na mifugo na wale wanaishi katika mazingira magumu, kata ya Partimbo hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, ndio ilikuwa ni sababu ya wao kujengewa shule hii ya msingi ambayo ina zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Wa kifugaji, lakini pia na watoto wanaozunguka kwenye shule hii. Lakini shule hii ni shule ambayo kwa sasa inakuwa sana kwa kasi kwa sababu iko karibu na mji wa Kibaya. Yaani watoto wengi wameanza kutoka mjini wanakuja kusoma katika shule hii.
Ujenzi huu ni takwa la kisheria ambapo serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa mtoto wa Kitanzania mwenye umri wa kuanza shule asome. Ni sheria ya mwaka 2009 inaelekeza hivyo. Sasa shule hii ambayo ina kilomita 5 kutoka makao makuu ya wilaya ya Kiteto ilipo, yaani mjini Kibaya, wanafunzi 500 kati ya 951 wamekata tamaa ya kujiendeleza na masomo yao wanapokuwa hapa shuleni kutokana na kutokuwa na miundombinu rafiki ya kujifunzia.
Kwa majina naitwa John, naelezea shida tunayopata kutokana na kukaa chini. Muda mwingine nakuta suruali kaptula zetu zinachakaa kwa haraka, na pia nakuta tulikuwa tunaandika tunakosea hata mwandiko unakuwa mbaya. Muda mwingine hata tunapata shida wakati wa kufua, maana suruali zinakuwa zimepauka. Ndio mimi naombea serikali ituletee madawati.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Partimbo, Dominic Matias Mazengo, hapa anaeleza changamoto ya madawati hapa shuleni, na hii ni baada ya kupata msaada wa madawati 12 kutoka kwa wakala wa misitu Tanzania TFS.
Leo tunayo furaha baada ya TFS, wakala wa misitu Tanzania, kufika shuleni kwetu na kutusaidia madawati 12. Madawati ya 12 tunatarajia yatakalia wanafunzi 36. Kwa kweli ni sehemu tu ya tatizo, wametusaidia sehemu ya tatizo kwa sababu shule ya msingi Partimbo inao wanafunzi jumla 951 ambao wavulana ni 492 na wasichana ni 459. Wanafunzi hawa wanahitaji madawati 317 yaliyopo kabla ya TFS kutupa msaada ni 100. TFS wametupatia madawati 12. Kwa kweli bado uhitaji wa madawati katika shuleni mkubwa sana, ni mkubwa mno. Wanafunzi wa darasa la kwanza wote wanakaa chini ambao ni zaidi ya 100. Darasa la pili wanakaa chini ambao ni zaidi pia ya 100. Darasa la tatu wanakaa chini ambao pia ni zaidi ya 100. Walioko kwenye madawati ni wanafunzi wa darasa la saba, darasa la tano, darasa la nne na wanafunzi wa elimu maalum.
Wakala wa misitu Tanzania TFS Kiteto, kwa kuona ukubwa wa tatizo hili la wanafunzi kusoma katika mazingira haya magumu, wanatoa madawati 60 ya thamani ya shilingi milioni 9 yatakayosaidia wanafunzi 180 katika shule 5 zilizozunguka hifadhi ya msitu wa Mlima Simu pamoja na Njoge.
Mchango wa madawati 60 kwa vijiji vinavyopakana na hifadhi. Kwa mwaka huu wa fedha 2021-2022, ofisi ya TFS Kiteto inatoa madawati 60 kwa vijiji vitano vinavyopakana na hifadhi zetu za Mlima wa Simu pamoja na Njoge. Vijiji hivyo ni Ndaleta, Partimbo, Njoro, Dongo na Njoge.
Madawati 60 yamegharimu fedha taslim shilingi milioni 9 ambazo zitasaidia kupunguza upungufu wa madawati kwa ujumla ya wanafunzi 180. Ofisi ya TFS Kiteto kupitia madawati hayo itasaidia kupunguza tatizo la uhaba wa madawati kwa kiasi na kuongeza ufaulu kwa kizazi cha sasa ambacho ndio wahifadhi wa mazingira wa kesho.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mbaraka Alhaji Batenga, pamoja na kuwashukuru TFS Kiteto, akatoa kauli ya serikali kuhusu utunzaji wa mazingira.
TFS mimi niwapongeze kwa kuona umuhimu wa kutoa madawati kwa wanafunzi. Hii ndio inaitwa kurudisha katika jamii. Lakini hamkutoa kwa bahati mbaya. Kutoa madawati haya na kwa kuwalenga hawa inakusudia nini? Inakusudia kuwaamsha ninyi vijiji vitano mlioko katika maeneo ya hifadhi ambayo hizi hifadhi zinasimamiwa na TFS. Hii ni kuwaambia kwamba haya ndiyo manufaa ya kile ambacho mnaambiwa mkitunze.
Uhifadhi wa mazingira unaofanywa na wakala wa misitu Tanzania TFS ukaungwa mkono na madiwani wa Kiteto ambao wamezunguka hifadhi hizo.
Naomba tushirikiane Mheshimiwa Diwani, kwenye kijiji chako cha Njoro, kijiji cha Ndaleta, tuhakikishe kwamba ile malalamiko inayojitokeza ya mara kwa mara juu ya hifadhi ya TFS tupambane nao.
Tumeaminiwa na wananchi kwa sababu ya kuwaletea vitu vya faida, na ile ni faida mojawapo tumeiona, kwa sababu ile ilitengwa kisheria.
Nina uhakika aliyeona makala hii itakuwa imemfikirisha sana wanafunzi hao kukaa chini wakati eneo lao kuna msitu mkubwa tu na ambao ungetumika vizuri ungeondoa adha hii. Nafahamu hapa Kiteto kuna viongozi, kazi kwenu, ila kila uchao haya ndiyo maisha ya wanafunzi wetu hawa. Hapo studio ni kuache na hii kauli, kila mtu atimize wajibu wake. Jina langu ni Mohamed Amadi.